Yeah, hello guys, karibuni tena katika video yetu ya leo. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info2. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu, una like, una share na comment.
Pokea, wewe ni nguzo muhimili kwenye dunia.
Yeah, na leo nimekusogezea video ambayo tunaenda kuangalia moja na mbili kuhusiana na masuala ya kamera, na tutaenda kuangalia na kujifunza ili pale ambapo unahitaji wewe kununua kamera ujue ni aina gani ya kamera unahitaji kulingana na matumizi yako. Cha msingi cha kuzingatia pale ambapo unaenda kununua kamera ni kuangalia specification, yani mnyumbuliko wake, sifa zake. Inafanya kazi ipi na kazi ipi ambayo haifanyi. Inafanya kazi ipi kwa ubora zaidi na kazi ipi inafanya kwa kiwango cha chini. Hicho ndio cha msingi cha kuzingatia pale ambapo unaenda kununua kamera. So katika kushindanisha video yetu hii, ina maana utaweza kugundua kwamba kati ya kamera fulani na kamera fulani ipi yenye uwezo zaidi au ipi inakufaa wewe kulingana na mahitaji yako. Aidha unahitaji kamera kwa ajili ya kufanya matukio ya video, labda video kwa ajili ya sherehe, video kwa ajili ya muziki, video kwa ajili ya midahalo, matukio mbalimbali, hayo hotuba na kadhalika, au unahitaji kamera kwa ajili ya kufanya kupiga picha, photography. So tunaenda kuangalia kati ya Canon EOS 250D pamoja na Canon M50. Hii Canon EOS 250D, hii ni kamera ambayo sometimes huwa inajulikana kama SL3, Canon SL3 au Kiss X10 au pia huwa wanaita EOS 200D Mark II. Kwa hiyo ukisikia hiyo ujue tu ni EOS 250D, specifications zake zinalingana. So tunachoenda kuangalia ni ushindani kati ya hizi kamera mbili, na tunaweza kuona kwamba hizi kamera mbili zote ni brand moja, ni brand ya Canon lakini zinatofautiana hata tarehe ya kutoka. Kwa mfano tukianza na ya hii Canon EOS 250D yenyewe ilikuwa announced tarehe 10 mwezi wa 4 2019, lakini Canon M50 yenyewe imekuwa released tarehe 26 mwezi wa pili 2018. Hapo unaweza kuona kuna interval almost kama mwaka mmoja hivi. Na hapa kwenye mwaka mmoja hapa, na jinsi sayansi na teknolojia inavyoenda kasi, na maana kuna makorokoro mengi sana ambayo yashafanyiwa marekebisho, innovation ya kutosha. So unaweza ukajua kwamba hii ambayo imetoka sasa hivi inaweza ikawa na vitu ambavyo ni amazing kuliko ambao ni ya zamani, japo inategemea. Tukijaribu kuangalia megapixel, na hichi ndio cha msingi kabisa cha kuzingatia. Megapixel za hizi kamera zote mbili ni megapixel 24 na ni crop sensor, sio full frame. Tukija kwenye kipengele kingine cha ISO. ISO katika kamera ni ule uwezo wa kamera kuingiza kiasi fulani cha mwanga. So katika kipengele hichi zote ziko sawa, zina uwezo wa kuongezeka ISO hadi 25,600. Tukija kwenye size, screen size zote ni vioo, ina vioo vya inchi 3 na vioo ambavyo vinaweza vikageuka geuka, yani full articulated screen. Na tukija kwenye kipengele cha frame per second, ya hapa Canon 250 inapiga 5 frame per second, wakati Canon M50 inapiga 10 frame per second continuous shooting. Hapa sasa ndo kuna gap kubwa. Ukijaribu kuangalia M50, Canon M50 imempiga Canon 250D mbali sana. Tafsiri yake ina maana Canon D 250 ikipiga kwa sekunde moja ina uwezo wa kupiga picha 5. Maana tunafahamu kwamba video ni mjumuisho wa picha ni nyingi nyingi. Ni mjumuisho wa picha nyingi nyingi. Kwa hiyo yenyewe ikipiga yani sekunde moja ina uwezo wa kupiga picha 5 ndani ya sekunde moja. Wakati Canon M50 kwa sekunde moja inapiga picha 10.
So unaweza kuona mbali kabisa, yani hapa imeachwa mbali sana. Na pia hapa ndo unaweza ukasuggest kwamba ni Canon M50 ni nzuri kwa video, sababu inakuwa na uwezo mkubwa wa kupiga, wa kushoot video. So hapo unaweza ukaona sasa kwamba wapi uchukue ipi kulingana na matumizi yako. Lakini zote hizi kamera zina shoot 4K. So tukijaribu kuendelea ni kwamba kwenye kipengele cha number of focus. Hichi ni kipengele kingine cha kuangalia, cha kuzingatia pale ambapo unanunua kamera. Ukiangalia Canon 250D yenyewe ina number of focus 9, wakati Canon M50 ina number of focus 143. Hapa imepigwa pia mbali. Kwa hasa sasa kwenye kipengele cha picha hapa sasa Canon M50 ina uwezo mkubwa wa kupiga picha kuliko Canon 250D.